Naamini kabisa kwamba kila mmoja yuko tayari kusikiza neno la Mungu, kwa sababu pasipo neno maombi yetu ni bure. Mungu yeye analitazama neno, anapenda sana kuangalia neno lake linasemaje. Sema amina, glory. Siku ya Jumapili tulilianza somo letu ambalo linasema maana ya kusifu na kuabudu. Maana ya kusifu na kuabudu. Tukaenda sana katika hilo somo na nikakuahidi kwamba Mungu akinipa neema nitalimalizia somo lile. Sema amina, glory. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mnaniruhusu niendelee? Haleluya. Kwa hiyo maana ya kusifu na kuabudu tukaambiwa ni maana mbili tofauti. Kwa hiyo kwa wale walikuwepo Jumapili walinielewa vizuri na walimuelewa Roho Mtakatifu vizuri. Maana ya kusifu na kuabudu ni maana mbili tofauti. Tukaona japo zote humpa Mungu utukufu. Tukaona maana ya kusifu, tukaona maana ya kuabudu. Na kipengele ambacho tuliishia ilikuwa inasema Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Tukaona Mungu wetu ni mtakatifu. Lakini tukaangalia kipengele kinasema Lucifer alikuwa akifanya hilo mbinguni, akatamani naye afanyiwe. Ndio ilikuwa kipengele chetu cha mwisho baada ya kusoma kitabu cha Wafilipi 3:3. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninakushukuru sana Mwokozi, huwa ninakupenda sana wakati wote. Na katika neema kubwa ambaye naifurahia kwako ni kusikiliza neno lako. Maana neno linanipa kuwa na ufahamu, neno linanifanya niwe na maarifa kila wakati mapya. Nisaidie mimi na ndugu zangu tuweze kuelewa. Kwa sababu dunia tulionayo, mafundisho manyonge, mipango mbalimbali za ibada zimeharibu kabisa ule msingi wake Ukristo. Tuko hapa unatulisha chakula cha kiroho. Chakula hiki kitatufaa sasa na baadaye. Tusaidie kuweza kupokea na kuelewa. Yesu, muondoe ule mtawala wa giza, yule ambaye anasumbua ufahamu usiweze kutulia, anayepambana na nafsi ishindwe kuconcentrate na wewe. Tupe utulivu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Serikali ya mbinguni ukae hapa. Bwana, wakusudie watu wako katika wema, katika kuwafanya waelewe maandiko, katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amen. Haleluya. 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 Kwa hiyo tukaona maana ya kusifu na kuabudu, lakini tukafikia hicho kipengele cha ibada ni kumtukuza Mungu, kumfurahia daima. Lakini tukaangalia sosi ya huyu Lucifer, kwa nini akaitwa shetani? Tukaona kwa sababu yeye alikuwa kati ya wale malaika wakuu watatu, na alifika mahali aliinuliwa sana, na alikuwa akipiga bawa lake linapiga vinubi na vinanda. Alikuwa na kila aina ya dhomari na uzuri wa madini zote katika mwili wake, kwa namna ambavyo Mungu alimuumba, akapata kiburi na yeye aanze kutukuzwa. Na hii hali huwa inatokea hata kwa namna ya kawaida ya maisha ya kiutumishi au ya kiroho. Mtu anaweza akawa ni mtumishi wa Mungu mzuri sana na watu wakawa wanabarikiwa kwa ile kazi nzuri anayoifanya katika uimbaji, katika injili ya mahubiri, katika maeneo mbalimbali, lakini akafika mahali akatamani ule utukufu anaopewa Mungu apewe yeye. Sema amina, glory. Akatamani watu wajue yeye ndio mwenye uwezo wa kufanya hivyo, na yeye ndio mwenye pekee mwenye nguvu ya kufanya hivyo. Yamkini ni katika uongozi, yamkini ni katika utumishi. Hiyo roho ya Lucifer inatenda kazi mpaka sasa. Yamkini ni ofisini kwako, yamkini ni katika maeneo mbalimbali. Ungetamani wewe ndio uonekane, wewe ndio ujulikane, wewe ndio uonekane, bila wewe hayo mambo hayaendi. Sema amina, glory. Lakini tukaona kabisa ya kwamba wakufaa kuabudiwa ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, na yeye hawezi kuchukua mtu kuchukua sehemu ya utukufu wake. Mungu hawezi kukubali wewe uchukue utukufu wake, haiwezekani. Utatukuzwa lakini kwa ajili ya jina lake. Sema amina, glory. Kwa hiyo tukajifunza maana ya kusifu na kuabudu, na tukaangalia kuna watu wengi toka tuokoke hatujawahi kumwabudu Mungu. Tukaelewa hatujawahi kumwabudu Mungu, maana moyo wa Mkristo mcha Mungu imebeba sifa na ibada. Sema amina, glory. Kuna kusifu na kuabudu kwenye moyo wa mtakatifu. Lazima anasikia ile hali ya kumsifu Mungu na ile hali ya kumwazimisha Mungu, ya kunyenyekea kwa Mungu, ya kusarenda kwa Mungu. Hiyo ndiyo kuabudu. Lazima kwenye moyo wa mtakatifu awe na vitu vya namna hiyo. Sema amina, glory. Lakini tukaona moyo wa leo wa wengi wa kanisa.
Lakini tuliona pamoja na changamoto zote tuliowasoma ndugu zetu, tuliona waliendelea kumwazimisha Mungu katika mioyo yao. Sifa ilikuwa katika mioyo yao, kuabudu kulikuwa katika mioyo yao. Tumwangalie huyu Lucifer katika Ezekiel 28. Fungua kitabu cha Ezekiel 28.
Kitabu cha Ezekieli 28 mstari wa kwanza hadi wa tatu unasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu anasema hivi, kwa kuwa moyo wako Tiro umeinuka, nawe ukasema mimi ni Mungu
nao umesema, mimi ni Mungu, nami nimeketi katika kiti cha Mungu
na mimi nimeketi katika kiti cha Mungu. Alishindwa kuthamini nafasi Mungu aliyompa ya kusifu na kuabudu. Niliwaambia siku ya Jumapili, malaika wale watatu, mmoja alibeba habari njema, malaika wale wakuu, mwingine kazi ya vita, huyu kazi yake ni kusifu na kuabudu. Aliwekwa kwa kusudi la kusababisha na kuleta nguvu ya kusifu na kuabudu. Lakini kafika mahali yeye akajitukuza, akasema mimi ni Mungu, nimeinuliwa, nimekaa kwenye kiti cha Mungu. Endelea.
kati ya bahari,
Kati ya bahari
lakini u mwanadamu wala si Mungu.
anaambiwa u mwanadamu, lakini wewe si Mungu.
Ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu,
Ijapokuwa umeinua moyo wako kama moyo wa Mungu,
tazama una hekima kuliko Danieli.
tazama una hekima kuliko Danieli.
Hapana neno la siri watu wawezalo kukuficha.
Hapana neno la siri watu wawezao kukuficha.
11.
11.
Tena neno la Bwana likanijia kusema,
Tena neno la Bwana likamjia na kumwambia Ezekieli,
mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro.
mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro. Siku ya Alhamisi nilisema hivi, Mungu anakaa kwa mwanadamu na shetani anakaa kwa mwanadamu. Sema amina, glory. Huwezi kumsensi shetani kwenye hewa tu kama hataki kukuataki ndio ukaona ile nguvu inataka kukuataki. Umenielewa eh? Shetani atadhihirishwa kwenye mwili wa mwanadamu na Mungu atadhihirishwa kwenye mwili wa mwanadamu. Sema amina, glory. Haleluya. Huyu anaambiwa hakuna neno la siri asilolijua ambalo watu wanaweza kumficha, labda Mungu wa mbinguni na watakatifu ambao yeye hawezi kujua yale mambo, lakini wanadamu wote shetani anawajua vizuri. Anajua programu zao zote, mipango yao yote, kila kitu. Kwa hiyo akajiona ni mwenye hekima. Sema amina, glory. Hakuna kitu ambacho aliweza kufichwa. Na huyu anakaa ndani ya moyo, na anaweza kukaa ndani ya mtu, anaweza kukaa ndani ya watu, akaonyesha uzirisho wake, akaonyesha nguvu zake. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, nataka nikueleze jambo moja. Kwa nini tunajifunza kusifu na kuabudu? Ni kwa sababu Mungu anataka kurejesha ibada kamilifu. Sema amina, glory. Maana mwanaye Yesu Kristo ambaye ni Mungu alipokuja duniani, hakuna mahali Yesu alijitukuza yeye, hakuna mahali Yesu alijiinua yeye. Yesu alimuinua Mungu aliye juu. Sema amina, glory. Yesu alimtukuza Mungu aliye juu. Yesu alimtambulisha Mungu aliye juu. Yalipotendeka mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza, wakasema hakuna mwanadamu aliwahi kutenda, manabii wote wakutenda, alimpa Mungu tukufu. Hakusema kupiga kifua akasema mimi ni Susan, hakusema bila mimi hiki hakiendi, alisema Bwana ni yeye aliyenipeleka. Sema amina, glory. Na ndio maana Mungu anataka ujue maana ya ibada. Kuna watu mko hapa, mioyo yenu iko mbali, au mioyo yenu ina machozi, au mioyo yenu imeinama. Bwana hana furaha na watu wa namna hiyo. Mungu anataka kitazamo katikati ya msiba wako, aone sifa zake na kumwabudu kwako ndani mwake. Sema amina, glory. Haleluya kanisa, tupungiane mkono namna hii. Sifa na kuabudu imekaa ndani ya mchaji Mungu. Haijalishi ni wakati upi unapita, sifa na kumwazimisha Mungu iko ndani yako. Sema amina, glory. Sema amina, glory. Haijalishi Mungu atakuinua kwa viwango gani, haijalishi Mungu atakujitukuza kwako kwa viwango gani, haijalishi utajiona wewe una akili ni genius kuliko wengine, haijalishi kuna vitu vingi vitakuwa kwako, hustahili wala hutaki kunyanyua mabega, unatakiwa kusema sifa na utukufu zimrejee yeye aketie mahali pa juu, kwa sababu ile roho ya Lucifer inatenda kazi. Yesu Warning, akasema ajizilie atainuliwa, bali ajikwezaye atashushwa. Hakuna mtu atajiinua kutaka kuchukua sehemu ya utukufu wa Mungu, Mungu akamwacha. Kwa hiyo alijifanya mwanadamu, alijifanya Mungu, akasema kabisa mimi ni Mungu, na ndio maana Mungu akampa jina Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo kama wewe umefikiria mambo mengi sana ya dunia hii, elewa humwabudu Mungu wa mbinguni, unamwabudu Mungu wa dunia hii. Hebu mguse jirani yako, unamwambia unaelewa kitu hapo? Tunafundishwa maana ya kusifu na kuabudu. Leo tuko kwenye kipengele cha ibada. Haleluya! Kwa hiyo kama moyo wako unafikiri sana vitu vya dunia, elewa wewe unamwazimisha Mungu wa dunia hii. Na nafasi hiyo aliitwa Mungu wa dunia hii na Mungu baada ya kutaka kujifanya yeye ndio Mungu wa miungu au Mungu muumbaji, akaambiwa wewe ni Mungu wa dunia hiyo, na wale ambao wako kinyume na mimi utawajua, utawapepeta, utawasachi, utawajua. Lakini nataka nikwambie, hata wakuu wa giza wanajua, hata wakuu wa pepo wanajua, mashetani wachawi wa kila namna wanajua. Mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu, full anointing, kumjua ni ngumu sana. Hilo nikutie moyo nikwambie, ukiwa na nguvu za Mungu za kutosha, umekaa kwenye njia ya Mungu, shetani hawezi kukupembeleza, hajui chochote. Labda kile Mungu alichokusudia akijui, ila yeye kwa nguvu zake hawezi kukujua, kwa sababu umefichwa, na yaliyofichwa ni kwa ajili ya Bwana, yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Ataendelea kujua ya wale ambao hawajafichwa ndani ya uvuli wa Mungu wa mbinguni. Atawaona, kila kitu kitakuwa wazi. Kila mipango unopanga ametangulia mbele yako, kwa sababu yeye anang'ang'ania sehemu ya Mungu. Sema amina, glory. Endelea.
Umwambie Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo,
Bwana Mungu asema hivi, wewe wakitia muhuri kipimo,
umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
umejawa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu. Huyo anazungumziwa Lucifer. Sema amina, glory. Haleluya. Hebu mwangalie jirani yako kama anaelewa, kama haelewi msimwombee rehema ili arudi amwabudu Mungu. Sema amina, glory. Alikaa kwenye bustani ya Edeni. Umenielewa eh? Mahali ambapo baada ya muda paliwekwa ulinzi. Umenielewa mtu wa Mungu? Unakumbuka nani alikuwa kwenye bustani ya Eden? Adamu na nani? Wale wanadamu wa kwanza, si ndio? Alipo na hila, baada ya kutupwa akaenda awafanye wamuone yeye ni Mungu, anawaeleza yaliyo sawa na yule ni kwamba hataki unajua aliwaambiaje? Hataki mjui nini? Anasema mkila mtajua yote, si ndio eh? Maana yake mema, maana yake si utajua yote. Maana yake yeye alitaka na wale nao wafanye kosa lile lile la kujifanya ni Mungu. Sio kama unanielewa? Haleluya. Yaani alitaka alichofanya ni kuwakosesha kuto kumtii Mungu ili wawe kama yeye. Kwa hiyo yeye aliwahi kukaa kwenye bustani ya Eden akiwa na kina Adam. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni yule yule aliyefanya, ambaye alipokea kisasi kutoka kwa Mungu ya uadui kati ya mwanamke na yeye. Umeelewa eh? Uzao mwanamke pamoja na nani? Na uadui ulianzia kwenye bustani ya nani? Ya Eden. Hapo uadui uliingia kwamba kwa nini umenidanganya? Kumbuka mwanamke alipoulizwa akasema ni huyu nyoka. Umeelewa eh? Tayari pakatokea ugomvi kati ya kanisa na shetani. Sema amina, glory. Haleluya. Kanisa ni mfano wa nini? Wa mwanamke. Kwa hiyo hapo ndipo ugomvi ulipotokea. Na ndio maana shetani anang'ang'ana wewe ndani mwako pasiwepo na sifa na kuabudu. Maana yeye kilikuwa ni kitengo chake. Yaani nataka nikwambie hakukufanyika chochote bila kuwapo yeye. Mbingu kumtukuza, kumsifu pamoja na maserafi na makerubi, yeye alikuwa ni topu. Haleluya. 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 Mwambie jirani yako, Mungu akikupa nafasi endelea kunyenyekea. Elewa si kwa nguvu zako. Usitake kuchukua sehemu ya utukufu wa Mungu. Usitake kuchukua sehemu ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Pungiane mkono namna hii. Ni vibaya sana kufanya hila kwa ajili ya mtu ili nafasi yake uichukue. Hii hila ilikuwa kwa shetani. Tunaelewana kanisa? Hii roho imetoka kwa nani? Kwa shetani. Ni mbaya sana. Hii ni spirit Na kama ilianza kwenye bustani, ilitoka mbinguni ikaingia kwenye bustani ya Eden. Kumbuka hata sasa makanisani iko hivi. Na ndio maana mioyo yetu ya kumsifu Mungu na kumwabudu haipo. Makanisani tumebeba mipasuko, magomvi, mafarakano, fitina, chuki, uchonganishi, kwa sababu ile roho, kipande cha roho cha Lucifer kikiwepo ndani ya mtu mmoja, chachu ndogo uchachua donge zima. Haleluya. Haleluya. Sema Mungu, rudisha ibada kwangu. Rudisha sifa na kuabudu ambayo ilichukuliwa. Haleluya. Na ndio maana waimbaji wengi ukiwafuatilia vita vyao ni vikubwa mno kuliko hata wahubiri. Vita vyao ni vikubwa kwa sababu Mungu ameachilia labda kipawa cha mtu. Mungu anamfanya yule mtu anabudisha, anasifu kwa namna ambaye hata yeye hajui. Baada ya muda akianza kupata mialiko au tu akaanza kusemewa pale kanisani, akifika mahali anajiona ni yeye, anasema mimi nafanya biashara. Haleluya. Hata wanasema yeye ni wasanii. Sema Mungu ni halisi na mimi nitaishi halisi. Wewe unapenda maisha ya kuigiza? Eh? Haleluya. Maisha ya kuigiza igiza ndio tunayapenda. Leo baridi, kesho moto. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hiyo tunajua tabia zote zinatoka kwenye chimbuko la mtu anaitwa nani?
Shetani.
Lucifer. Endelea. Kwa hiyo hizi sifa nazozitamka kama zina insist ndani mwako, elewa kuna kipande cha roho ya Lucifer leo hapa kitang'oka.
Amen.
Deliverance tuliyotoka naye haitakuwa na nguvu kama hii neno linalokwenda kupita ukiachilia nafasi.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako,
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chake.
akiki na yakuti manjano na almasi za zabarajadi
Akiki na yakuti. Kila aina ya almasi ilikuwa juu yake.
na shohamu na yaspi
Na yaspi, yani alirembwa kwa vitu vya thamani.
na yakuti samawi na zumaridi na barahamani na dhahabu. Kazi ya matari yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako.
Ilikuwa yani yeye alikuwa hangaiki na maiki kama hizi, umenielewa eh? Wala filimbi ambazo watu wanapiga zilikuwa ndani yake. Halo? Halo? Zilikuwa zimewekwa wapi? Ndani yake. Na ndio maana kuna watu wakisifu unaweza ukajikuta huwezi kuimba, si kwa sababu yani unashangaa. Umenielewa eh? Ile nguvu. Haleluya. Kama ni kuabudisha huwezi kuimba, yani huwezi kuimba chochote, unasikia unaanza kuzama kwa sababu kuna vitu vya thamani vimewekwa ndani mwao. Watu hao lazima wamtukuze Mungu. Wakianza kuinua mabega, Mungu anawashusha chini. Sema amina, glory. Endelea mtu wa Mungu.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Yaani yeye alipoumbwa zilitengenezwa tayari.
Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye.
Ulikuwa ni kerubi mwenye kutiwa mafuta Afrikai aliyefurika nguvu za Mungu. Sema amina, glory. Afu mguse mwenzake mwambie, ehe, wewe naye ni nani? Ampige kwenye mabega mwambie huyo tu alifurika nguvu na alikuwa mbinguni. Wewe mwenzangu, wewe ni nani? Acha kiburi cha uzima. Sifa na kuabudu isitoke ndani mwako. Acha tabia za dunia.
Acha tabia za dunia.
Endelea mtu wa Mungu.
Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu.
Aliinuliwa mpaka kwenye mlima mtakatifu wa Mungu. Yaani ni kakahuduma kadogo tu. Yaani hata ni kufungua tu mlango kama Henry hapo na kufunga, basi mabega yanataka, yaani unajiona wewe umemaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Au kwamba wewe ni mtakatifu sana kuliko wengine. Hapana, hilo ni chukizo sana mbele za Mungu. Sema amina, glory. Ambaye amepewa zaidi anatakiwa kuwa mnyenyekevu zaidi. Lazima uelewe hilo. Yesu ni njia na kweli na uzima. Yesu alitufundisha maisha halisi ambaye tunatakiwa sisi leo tuishi. Hiyo ndio ibada. Sema amina, glory. Na ndio maana unakuta vipawa, karama na nguvu nyingi zinaachiliwa, lakini hazidumu. Hazidumu kwa sababu kuna mlango wa uharibifu. Na unapopakwa mafuta, yule muasi anakuangalia kwa jicho lisilo la kawaida. Yeye kama mshtaki anakufuatilia kila unachokifanya, anasema muangalie neno lako linasemaje. Sema amina, glory. Tuendelee mtoto wa Mungu.
Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Yaani yeye alikuwa anapita kwenye moto. Sema amina, glory. Hello. Huyo shetani unayesema, yani shetani. Mimi kuna watu wengine nawaangaliaga tu. Yaani haniwezi. Yaani kama una nguvu vile, yaani kama unajielewa, afu kuna muda unaonyesha dharau, uonyeshe basi ile dharau kumdharau shetani kama kweli uko katika kweli.
Lakini usijilete hapa shetani ambaye alimfuata Mungu akamwambia ni uabudu, wewe unaleta michezo yako hapa. Shetani toka kule kule. Bwana Yesu apewe sifa. Anaweza akakaa ukahubiri, ukaruka, ukajiona wewe ni mtu wa Mungu unaenda mbinguni, kumbe ni yeye amejificha ndani mwako. Kwa sababu hujakutana na ile kweli. Kwa sababu hujakutana na mwanga wa Mungu. Sema amina glory. Mwambie Bwana nataka unirejeshe ibada na kusifu.
Bwana
Paza sauti yako, sema nataka nirejeshe ibada na kukuabudu.
nataka unitie ibada,
Sifa na kuabudu.
sifa na kuabudu.
Nataka kuwa halisi.
Nataka kuwa nimechoka kuigiza,
Nimechoka kuigiza. Nimechoka kupenda sifa za kidunia.
choka kupenda sifa.
Unadhani ni vitu gani vinawaangusha watu? Sifa. Hata shuhuda ya uongo nakwambia ikaenda, yani acha. Siku moja tulikaa pale kanisani, tukaona Mami Susan kashusha moto, uongo mbele za watu. Pale kanisani kwetu watu tunagaiwa hela, uongo tu ili watu wakuone. Wewe unaona kama unamtukuza Mungu, lakini chochote kisicho haki ni dhambi. Haleluya! Kuongeza na kupunguza ni nini? Ni dhambi. Kwa sababu ile roho ya Lucifer inatenda kazi. Shetani hatamani sisi tumsifu Mungu wala kumwabudu, maana yeye alishapoteza. Lakini ukirudi kwenye kweli, sifa na kuabudu itamiminika ndani ya moyo wako. Sema amina glory. Roho ya kutaka kujiinua na kuwashusha wengine kwako haitakaa. Haleluya. Roho ya kujiona wewe ni wewe wa thamani haitakaa. Watu waliookoka ni wanyenyekevu, wamepondeka. Watu waliookoka ni mizoga, tai wote wanashuka kwao. Kila aina ya watu walionacho na wasionacho wanakutafuta, kwa sababu wewe umebeba neema. Wewe ni mtu ambaye wewe ni kama jalala, watu wote wanakutafuta, wanakukimbilia. Haleluya! Lazima kanisa lirejee kwenye misingi ya ibada.
Amina.
Lazima tutoke hizo roho tulizonazo wengi wetu sio ya Mungu. Sio ya Mungu, mtu wa Mungu. Hizo ni ibada za Lucifer. Endelea.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa.
Kumbuka, naomba mwambie jirani yako, elewa shetani aliwahi kuaga mkamilifu. Hebu leo wote tuwe walimu. Leo wote tuwe walimu. Usimwache jirani yako akasinzia sinzia. Mgeukie kushoto kulia. Mwambie shetani alikuwaga mkamilifu. Kwa hiyo usijione wewe uliyesimama leo. Biblia inasema ajidhaniaye amesimama, angalia asifanye nini? Ajidhaniaye. Na Bwana, hii shida unajua yani imefichwa sana. Yaani kuna mtu anaweza kujiona yeye ndio, hajui kesho yeye anaanguka. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwa sababu Mungu anataka unyenyekee. Umeelewa? Unyenyekee. Ndio maana nikasema kuabudu ni kusarenda, kupondeka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anasema alikuwa mkamilifu katika njia zake zote toka siku alipoumbwa. Mimi na wewe tulitubu baada ya kuzaliwa. Yeye toka kuumbwa alikuwa mkamilifu na akakosea. Mimi na wewe tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu, akaja Yesu. Sema amina algare. Halo! Akawa sababisho ya uovu duniani. Endelea.
Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Huyo ni shetani. Hata uovu ulipokuja kuonekana ndani yako,
Kwa wingi wa uchuuzi wako watu walikujaza udhalimu ndani yako.
kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu. Maana alijifanya kama ni mtu wa soko, kama mtu yani mchuuzi, yani mtu mfanyabiashara, lakini kwa tafsiri ya kiroho katika yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya, watu unajua bwana Lucifer walikuwa wanaongea wale si malaika, yani wewe kiboko. Akawa anamdharau hata Mikaeli. Hakujua kwamba kaka yetu mkubwa Mikaeli, maana Mikaeli anaitwaga kaka mkubwa. Hakujua kaka mkubwa atamshukia na yeye ana nguvu ya kuua. Sema amina glory. Kwani aliyemshusha ni nani? Si kaka Mikaeli? Kwa damu ya nani? Ya mwana-kondoo. Sema amina glory. Haleluya. Kabla haijamwagwa hapa iliachiliwa katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya ukombozi wako. Sema amina glory. Pigie Mungu wa mbinguni makofi. Kwa hiyo akafika akasema mimi ni mimi. Kwani kwenye hili kanisa zaidi yangu nani anaweza kusimama? Zaidi yangu nani anaweza kufanya? Alijisahau. Akajua, akamwona hata Mikaeli si kitu.
Yule anayepeleka habari njema si kitu. Malaika na wazee na wale wenye uhai pale mbinguni si kitu. Yeye ni kitu. Unajua kuna mtu anakufuata, unajua bwana, bila wewe Alex pale kanisani hakuna nani anajua pale. Wewe naye ulivyo na kichwa, ni kweli, ni kweli. Pale wananitegemea sana. Yaani mimi ndo mimi. Yaani kweli pale nitawakomesha sasa hivi. Yaani sasa hivi naanza kubana. Yaani sasa hivi wewe, Bwana Yesu apewe sifa. Wewe Danieli unavyohubiriki mtaani, unaweza kufungua kanisa lako. Hey, kama pale hawezi kukuruhusu kuhubiri, anza kufanya mambo. Kweli kabisa, sisi tutakusupport, tutakununulia hata kaspika, utakuwa unakuja kufanya hapa nyumbani kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Hao ni watu wanaokujaza udhalimu, si watu wema kabisa. Ukisikia kuitwa utasikia nguvu kutoka kwa Baba na utakonektiwa na watu wale wanaokulea. Pigia Yesu Kristo makofi. Tuendelee.
Nawe umetenda dhambi, kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu.
Na umenisikia eh? Wanakuchochea hao wanaokutukuza. Na usipende watu wakakutukuza sana. Mimi naogopaga mtu kuja hapa sijui Susan. Mimi siwezi kufanya lolote. Umeelewa kanisa? Anayefanya ni Mungu wa wapi? Aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu niliyemwabudu. Sema amina, glory. Haleluya. Unafurahia tu mpaka unataka uimbiwe hata kanyimbo chako. Susan tunakutu wewe. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie ukiona unasifiwa sana umekaribia kufa. Kama si kiroho, Baba atakuaisha kimwili usitende dhambi. Sio kama unanielewa? Kilichotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni chukizo. Kilichotukuka sana kwa wanadamu kwa Mungu ni nini? Acha sifa tumpe Mungu. Pigie Yesu makofi. Unaweza usife kimwili lakini kiroho ukafanya nini? Kwa zile sifa. Kwa hiyo yeye akajitukuza, akasahau, dhambi ikaingia ndani mwake, Bwana akamchomoa kwenye mlima wa moto. Na mtakatifu anapotenda dhambi anatolewa kwenye mlima wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ibrania 12:24 kuanzia pale 22:24, wote tumefikiria mlima wa Sayuni wa Bwana. Umenielewa eh? Katika jeshi la malaika alfu alfu. Umenielewa? Ukiokoka unaunganishwa kwenye ulimwengu wa roho. Umenielewa eh? Unakuwa unaingia pale. Ndio maana tunakuta tunapata message za Mungu, tunajua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho, tunapokea maagizo kwa sababu ya ule ushirika. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapotenda dhambi unaondolewa kwenye ule mlima wa Mungu, unashushwa chini, hakutakuwa na sifa wala kumwabudu Mungu tena. Sema amina, glory. Unabaki unaishi kwenye maisha ya kawaida, lakini ule uhalisia wa ibada, unasikia anointing ya Mungu inakuwa haipo. Na ndio maana makapi ni mengi kuliko ngano ndani ya kanisa. Ngano ni chache kuliko makapi, maana adui anafanya shindikizo aweze kuwakamata wengi wawe upande wake. Sema amina, glory. Anajua uzuri wa mlima wa moto. Sema mlima wa moto. Sema mlima wa moto. Huko nyuma sema mlima wa moto. Haleluya. Anajua uzuri uliopo kwenye mlima wa moto. Nani anaweza kukaribia ule mlima? Hakuna mtu anaweza kukaribia ule mlima. Naye anajua hawezi kukufuata kwenye ule mlima wa moto, ni mpaka ushuke ndo anaweza kukupata. Umeelewa mtu wa Mungu? Kule kwenye mlima wa moto hawezi kukaribia. Ni muda ule umeishi kwenye sheria na amri za Mungu na nguvu za Mungu, hawezi kukusogelea. Tuendelee, tumalizie, tuingie kwenye kitabu kingine.
Amina. Anasema kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi,
Kama kitu kilicho najisi,
nami nimekuangamiza ewe kerubi ufunikae.
na mimi nimekuangamiza ewe kerubi furikiza. Kama kitu kilicho najisi, kama kitu kilicho najisi. Hebu kanisa, rejea kwenye ibada, anza kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Rudi kwenye uhalisia wa Mungu. Acha kuiga mapokeo ya madhehebu. Acha kuangalia watu fulani wanafanya nini. Acha kuangalia ndoto na njozi za watu. Nitafika mahali nitakusomea. Kuna watu watajifanya ni malaika na utaabudu hata malaika, maana malaika haruhusiwi kuabudiwa. Mtu anayeabudiwa ni Mungu. Umenielewa eh? Usije hata siku moja ukakosea ukasema na kuabudu malaika, ni dhambi. Malaika aabudiwi. Malaika anatulinda sisi. Sema amina, glory. Kama malaika ni wanajeshi au ni walinzi wanatulinda sisi, wewe unawezaje kumwabudu askari wako? Anaabudiwa Mungu wa mbinguni. Tumpigie Mungu wa mbinguni makofi. Fungua Isaya 14. Isaya 14, tuko kwenye kipengele cha ibada. Somo letu ni maana ya kusifu na kuabudu.
Isaya 14, fungua mtu wa Mungu. Nataka nikuonyeshe huyu Lusifa ambaye anasumbua dunia, ni nini kilimfanya mpaka akawa hivyo, na kwa nini hataki sisi tumwabudu Mungu, anataka tugeuze upande wake. Umefungua Isaya 14?
Amina.
Soma kuanzia mstari wa 13.
Nayo inasema, nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Yaani amekaa akatafakari moyoni mwake. Dhambi nyingi ni kwenye moyo. Umenielewa eh? Na ndio maana napenda kukwambia muabudu Mungu katika roho na kweli. Acha kuwaza. Inawezekana mimi sasa hivi hapa naongea nafundisha, wewe unawaza nikitoka hapa na mtu anatakiwa kuonana naye, nikitoka hapa kuna mtu nataka nikazungumze naye labda anipe hiki. Kuna mwingine hapa anasema nikifika nyumbani nitakaanga chips tu haraka haraka na kuku. Mwingine nikitoka nitafika pale barabarani nitakunywa soda. Humu ndani ni dhambi. Chochote unachokiwaza tofauti na ibada ni dhambi. Kwa hiyo yeye naye moyoni mwake akaanza kutafakari, nitapanda nikinyanyua kiti changu mbinguni tena zaidi ya Mungu. Mawazo ya moyo. Mwambie jirani yako mawazo mabaya. Mwambie Zaburi 19:14, mawazo ya moyo wako, maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za Mungu. Naomba msaidie jirani yako, mshike mkono, mwambie ninajua una maneno mabaya sana. Yaani unawawazia wenzako mabaya sana. Ninajua una maneno machafu unayazungumzaga pembeni yangu. Leo tambua mawazo mabaya, maneno mabaya ni ya Lusifa. Mawazo ya Mungu ni mema, kunipa tumaini siku za mwisho. Mwambie kwa hiyo hayo mawazo yako ulioniwazia pembeni tena mabaya, wewe ni mwana wa yule. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Halo. Umeona mawazo eh? Mungu ageuze mawazo yetu na maneno yetu. Haleluya. Shetani hakutenda dhambi kwa kuonekana mawazo. Unanielewa eh? Na ndio maana Roho Mtakatifu wakati mwingine anakuombea kwa sababu kuna vitu vingine umevitenda hata wewe hujui. Sema amina glory. Endelea.
Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
Yaani nakwambia nitakuwa mtumishi mkubwa, acha. Nitafanya mbinu zote. Hakuna mtumishi hapa Tanzania atasimama kama mimi huyu. Haleluya. Ili wewe uonekane, sio Mungu haonekane. Sema amina glory. Haya yote ni mawazo yasiyo ya Mungu. Umenielewa eh? Sio mawazo ya Mungu. Sio mawazo ya Mungu. Mawazo ya Mungu ni mawazo yaliyonyooka. Mawazo ya mtu wa Mungu ni kumuinua Mungu wa mbinguni. Sema amina glory. Haleluya. Hadi aseme nimekutukuza. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Yesu akamwambia Baba, nitukuze mimi mwanao nimefanya nini? Nimekutukuza. Sema amina glory. Haleluya. Hey, atukuze maana na yeye amemtukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu alimtukuza Mungu. Mungu alitukuzwa kupitia Yesu. Lakini leo unataka wewe utukuzwe. Hakuna ibada. Hata ukifanya kitu unataka watu watangaze. Jana Gabrieli alikuja hapa akaleta viti viwili. Jamani tumpigie makofi. Kwa kweli kwenye hii kanisa utasubiri sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sijui alikuja jamani akaniletea suti, mwingine akaniletea ndala. Hiyo umeniletea mimi, thawabu ulishapata. Ukimaliza ondoka na thawabu yako. Nikisema hapa thawabu upate. Sema amina glory. Oh, mimi ndo nimetoa hela nyingi. Umetoa hela nyingi kwani hela na fedha ni za Bwana. Hapa tutaishi kitu kimoja. Anayetoa shilingi 20, anayetoa 2000, wote ni wa Bwana. Pigie Yesu Kristo makofi. Hakuna viti vya walio juu na walio chini, watu wote ni sawa kwa Yesu. Haleluya. Halo. Aliye mdogo ndo aliye yule unayemdharau wewe kwa Mungu ana heshima. Yule ambaye unamuona hana thamani leo, kesho ana heshima. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Jitahidi ufike mbinguni ukasifiwe. Haleluya. Endelea.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Akamwambia utashushwa mpaka kuzimu. Sema kila kiburi ndani yangu, kila majivuno ndani yangu, kila kujiamini kibinadamu ndani mwangu, leo nakushusha mpaka kuzimu.
Hebu sema kwa kumaanisha, leo ninakushusha mpaka kuzimu. Haleluya! Kila anayejaribu kupambana na wewe, anayejaribu kumjaribu Mungu wako, elewa atashushwa mpaka kuzimu. Kila anayejaribu kumgusa masihi wa Bwana, huyo mtu atashushwa mpaka kuzimu. Kila anayejaribu kukugusa wewe atashushwa mpaka kuzimu. Kila anayefanya mapambano ili kukuchafua na kunajisi usionekane mbaya, nasema atashushwa mpaka kuzimu. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Maneno haya ni kweli na amina. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
Mpaka pande za mwisho za shimo.
Yaani kama ni kuzimu, najua kuna watu umeshaendaga kuzimu, labda wewe ulifika pale kwenye mlango wa kwanza. Sasa huyu ambaye anacheza na wewe atapelekwa mpaka mwisho huko kwenye kona, hatotoka tena kwa jina la Yesu. Kukufanya wewe usimuone Bwana, kukuzuia amani na raha, kukukwaza, asiinuke, mfungie kabisa, mpige na makufuli.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Halo, tuendelee mtu wa Mungu.
Amen. Wao wakuonao watakukazia macho, watakuangalia sana wakisema, je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia?
Jamani, hebu tuangaliane usoni. Mwambie ndugu yangu, unapokuwa unampiga shetani, wewe umejitoa kwa Yesu kikamilifu. Kuna siku unaweza ukashangaa umeshuka ghafla, akakukazia macho sana, akakwambia ni wewe ulikuwa unatuashia moto au mwingine. Unajua ndo tafsiri ya hili neno eh? Sio kama unanielewa eh? Unajua unaenda kuzimu mpaka unashtuka eh? Wanaambia na mkuu wao, nyamaza, huyu aliyetusumbua leo amekuja. Wanakuuliza wote, ni wewe au mwingine? Mwambie Yesu ni rehemu nisiende huko. Tuendelee.
Je, huyu ndiye aliyeitetemesha dunia? Huyu ndiye aliyetikisa falme, aliyeufanya ulimwengu ukiwa, akaipindua miji yake,
Hebu ona nguvu ambazo alikuwa nazo yeye.
asiyofungua wafungwa wake waende kwao?
Naomba uendelee kusoma hivyo vipengele vingine, nipeleke katika kitabu cha Mathayo 4:8 mpaka 10. Unaweza ukaandika mpaka 21 ukasoma kwa muda wako. Naomba mtu mwingine amsaidie. Daniel, Mathayo 4:8 mpaka 10. Niko kwenye kipengele ibada ni kumtukuza Mungu na kumfurahia daima. Endelea. Mathayo 4:8 hadi 10.
Neno la Mungu nasema,
Neno la Mungu linasema kanisa.
kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Hivi unajua yule ni Yesu alibebwa na ibilisi mpaka mlima mrefu.
akamuonesha milki zote za ulimwengu.
Hebu muone alivyo na akili mbovu. Anamchukua Mungu, anampeleka, anamuonyesha miliki zote. Na kuna wakati na wewe roho zile za kupenda fedha zinaingia ndani mwako, unawaza hata kibinadamu. Yaani mwingine unawaza hata ai, ningekuwa hata ni mbwa wa pale kwa Mama Samia. Yaani unawaza vitu vya kijinga, unamkufuru Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati unapokuwa unawaza, naomba unielewe, au unajiona kabisa uko na huyo mtu, kama unaongea naye, kama unamuelezea shida, unatamani ungekutana naye. Naomba nikueleze kitu kimoja, hauwazi, ni real unafanya. Kanisa, naomba tuelewane hapa. Hauwazi ni kabisa, kwa sababu Yesu hakubebwa hivi. Ile ilikuwa tunasema ni nini? Vita vya akili. Sema amina glory. Sema amina glory. Haleluya. Shetani si roho. Umeelewa? Anayateka mawazo yako, anaanza kukuaminisha. Ya hivi hivi, mfano ungekuwa wewe ndo mke wa fulani. Unaona uko na mume wako hapo mnaangalia TV. Yaani kama mimi ningekuwa mke wa fulani sasa hivi ndo ningekuwa nimepanda lile gari. Yaani jamani ya maisha haya. Wewe ulishaolewa na yule mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo akaonyeshwa, akapandishwa kwenye mlima, akaambiwa, hey, umeona, umeona? Naweza nikakupa yote haya. Mara ngapi shetani anakuchukua na kupandisha? Mara ngapi unajikuta unawaza, yani mimi ningekuwa tajiri, yani sijui niende kwenye Freemason. Unajuaga unaenda kwenye Freemason? Nimesikia kuna nabii akikuombea, akikupaka mafuta, wewe unafanya biashara. Kule unapoenda ni kwa sababu tu wale watu wa Freemason hawajaweka wazi. Lakini pale posta kuna jengo, unaweza ukaenda pale utakuta Freemason Hall. Sio wanakutana saa ngapi? Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa unaenda kumtafuta ule mtumishi, yani mtumishi biashara zangu, lakini mimi siwezi kuja kusali huku, nasaliki kwa mama mmoja kule ana maombi, sema ndio atoagi mafuta, unaweza ukanipa. Wewe kwenye ulimwengu wa roho umetamani vilivyo vyako, shetani akakuonyesha. Sikiliza, fedha na dhahabu yote ni ya Mungu, si ndio? Lakini shetani alivyo mbaya, asipotaka muabudu Mungu, anakuletea kama vya kwake. Umenielewa eh?
Hawa watu wote maarufu unaowaona kama wamebarikiwa, hivyo sio vya kwao, ni vya baba yetu sisi, na ni ahadi ya baba yetu sisi. Sisi tuna vya kwetu vya kudumu, hata tukifa tutaachia watoto watoto zetu. Sema amina, glory. Vilivyo sahihi vyenye mibaraka ni kwa sababu tumeshindwa kukaa kwenye reli inavyotakiwa. Pigie Yesu Kristo makofi. Endelea mtu wa Mungu.
Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Hivi kweli shetani ana akili? Anamwambia Mungu, haya yote nitakupa ukinisujudia. Maana yake shetani anang'ang'ania ibada takatifu ya Mungu. Nimesema kubudu ni kusujudu, si ndio? Kuabudu ni kufanya nini? Kumsujudia. Haleluya. Kumwangukia. Umeelewa? Kwenye moyo mara ngapi tunamwangukia? Si mara nyingi sana. Mara ngapi tunamsujudia shetani? Si mara nyingi sana. Naongea na watu hapa, acheni unafiki. Si mara nyingi tunamsujudia. Haleluya. Anamwambia Yesu nisujudie. Anamwambia Yesu nisujudie, nikupe kila kitu. Na kuna mara nyingi haya mambo yanatokea. Usimsujudie yeye, usimsujudie mtu yoyote. Kuna watu wakiona watumishi wa Mungu wanawaangukia mguuni, wanaanza kuwalamba, wanafanya nini? Usimsujudie mwanadamu. Umeelewa mtu wa Mungu? Yohana alipomsujudia malaika akamwambia, usimsujudie mjoli wa Bwana. Sema amina, glory. Maana mimi tu nami ni kama mlinzi, au mimi ni sehemu ya utumishi wa Bwana. Sema amina, glory. Inua mikono yako juu, sema wa kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni. Fanya hivi, wa kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Haleluya. Ukiona mtu anakwambia haya nisujudie, inuka nisujudie, au kwenye ulimwengu wa roho unaota unasujudu, unainuka, maana yake unaabudu kitu kingine. Wa kusujudiwa ni Mungu wa mbinguni. Endelea mtu wa Mungu.
Ndipo Yesu alipomwambia,
Yesu ana neno, na leo unafundishwa neno, uwe na neno la kujibu mawazo ya moyo wako. Umeelewa eh? Unapoona mawazo ya moyo wako yanakupeleka pabaya na kutaka kukutoa kwa Mungu, neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani mwako utamshinda shetani. Ikiwa kuna mtu anakushawishi au ni dunia, neno la Mungu Esa likiwa kwa wingi ndani mwako huwezi kutetereka. Endelea.
nenda zako Shetani,
Nenda zako shetani. Sema nenda zako shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Angali tuna uhai, fanya kila kitu kwa Bwana. Pigie Yesu makofi. Endelea mtu wa Mungu.
kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako,
Kwa maana imeandikwa, hata kama una shida usifike mahali ukamwabudu mtu, usifike mahali ukamshusha Mungu chini. Unapomwabudu unamshusha Mungu wako chini, unashusha ule ufalme wa Mungu chini. Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Changamoto zako za maisha, changamoto zako unazokutana nazo zisiondoe sifa na ibada ndani mwako. Kuabudu na kusifu kuendelee ndani mwako. Sema amina, glory. Ili isifike mahali ukamwabudu akamwambia nenda zako, imeandikwa ni mwabudu Mungu peke yake. Endelea mtu wa Mungu.
umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha,
Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama.
na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Na pale unapomshinda shetani lazima malaika waje kukutumikia. Pigie Yesu Kristo makofi. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Unapomshinda shetani kwenye mawazo, kwa sababu neno la Mungu limefurika ndani mwako, kwa sababu ndani mwako kuna sifa na kuabudu. Haijalishi ni changamoto ya magonjwa, changamoto ya uchumi, ya afya, changamoto yoyote, ukishinda malaika wanashuka wanakutumikia. Sema amina, glory. Yesu alipomaliza kuomba, malaika walikuja wakamtia nini? Nguvu. Na wewe watakuja kwako na kukutumikia. Sababu shetani anataka umtumikie. Sasa wewe atajua ni mwana wa Mungu, maana utatumikiwa. Pigie Yesu Kristo makofi. Hivi mnaelewa hili somo? Unafunguka akili yako. Na hapa katika hili somo mimi naona moyo unahusika sana. Ndio maana anasema linda moyo kuliko vitu vyote, maana ndipo panapotoka chemchemu za uzima. Ibada, madhabahu ya moyo inahusika. Sema amina, glory. Twende kipengele kingine. Andika, kuabudu ni ibada na sio taratibu za kibinadamu. Kuna mambo makuu manne. Jambo la kwanza, neno. Lazima pawepo na neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili nitalirudia, Lazima ifurike kuabudu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Andika ili ukumbuke na umuombe Mungu, urejee kwenye misingi ya kumwabudu Mungu. Ukiangalia hili somo, watu wengi waga hatuabudu. Ukweli kabisa ni ile ibada halisi huwa haipo. Sio sisi, makutaniko mengi ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ibada sio utaratibu wa kibinadamu. Imebeba mambo manne: neno la Mungu, kuabudu, kusifu na sadaka. Tuangalie Kolosai 2. Somee mstari wa 8, utaruka utasoma 16 mpaka 23.
Kolosai 2 mstari wa 8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Jamani kanisa, tunaangalia maana ya kuabudu, lazima kuwe na mambo manne, si ndio? Neno la Mungu, si ndio? Kuabudu ambao ni kusarenda na kusujudu na kumtukuza. Haleluya. Kusifu pamoja na sadaka. Haleluya. Na anasema itoeni mioyo yenu kama dhabihu iliyo, miili yenu kama dhabihu iliyo, ndio sadaka inayopendeza mbele za nani? Za Mungu. Kwa hiyo sadaka ya kwanza ni wewe mwenyewe kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Tunaelewana eh? Tunaelewana kanisa? Hebu tupungiane mkono namna hii. Tunaweza kutoa mali zetu zote, tunaweza kutoa fedha zetu zote, lakini kama sisi tuko mbali na Mungu bado sio ibada. Sema amina, glory. Haleluya. Kwa hiyo imebeba mambo hayo. Hapa anasema mtu yeyote asiwachukue kama mateka. Endelea.
Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Kanisa, funguka masikio.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Na ndio maana ibada si utaratibu wa wanadamu. Kama kanisa fulani linaweka mapokeo, tukifika hizo ni mapokeo za wanadamu na hazitufikishi mbinguni. Kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu. Narudia tena, kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, sio mapokeo ya wanadamu, sio utaratibu wa dhehebu, sio utaratibu wa watu fulani waliokaa. Hayo ni mapokeo ya wanadamu, na madhehebu mengi ni mpango wa wanadamu. Bali nataka nikwambie, wokovu unatoka mbinguni. Dini ni mpango wa mwanadamu, bali wokovu unatoka wapi? Mbinguni. Kwa hiyo kanisa la kweli linaongozwa na Roho Mtakatifu, na si utaratibu ambao umepangwa na watu wanaojifanya na hekima. Kama hawapo katika Roho, ni elimu ya bure na madanganyo. Tuendelee.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu, au mwandamo wa mwezi, au sabato.
Au sabato.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
Hebu tuende polepole. Mtu asikuhukumu kwa ajili ya nini? Hebu tuanze vizuri. Kwa ajili ya nini?
Vyakula au vinywaji.
Kwa sababu ya vyakula au vinywaji,
au kwa sababu ya sikukuu,
au kwa sababu ya sikukuu,
au mwandamo wa mwezi,
au mwandamo wa mwezi,
au kwa sababu ya sabato.
Au kwa sababu ya sabato.
Kwa maana hayo ni kivuli cha mambo yajayo.
mambo Mambo haya ni kivuli ya mambo yajayo.
Bali mwili ni wa Kristo.
Bali mwili ni wa Kristo.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu.
Mtu asiwanyang'anye thawabu yenu.
Kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe.
Yaani mtu anakufanya uwe unauoga. Yaani kuna watumishi wengine wakipita, wengine wanatandika kanga, wengine wanachanganyikiwa. Mimi hata mtu akinikimbiliaga kunipokea pochi, moyo wangu unalipuka pa. Bwana Yesu apewe sifa. Ananipokea pochi, kwani na mzigo gani mwingine? Ni upendo sawa, lakini nisimfanye mtu kama anamtumikisha. Umenielewa eh? Haleluya. Tuko tayari kusikia neno la Bwana. Tusimdanganye mtu. Umeshika siku, umeshika majira, unataka kumpotosha mwenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Ni masukukuu umeng'ang'ania. Hivyo visikusumbue akili, ni kivuli cha mambo. Mwambie jirani yako, imebaki siku moja ya sabato yenye raha, siku ya kufunuliwa kwa Yesu. Imebaki siku moja ya kustarehe. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
Na kuabudu malaika.
Na kuabudu malaika. Yaani unafika mahali umekamatwa, na kuna watu bwana wanawaamini wanadamu kuliko hata neno la Mungu. Wanamwamini mwanadamu kuliko hata nakwambia neno la Mungu linasemaje. Ninajua mko hapa mnajifanya kama mmesinzia, lakini mkikutana na wao watu wenye elimu za uongo au wadanganyifu, njoo lamba mkono utapata hela. Nakwambia tena wanawake wengi waga ndo wajinga Na Biblia imesema wanawake wengi ndio watu wajinga wa kukimbiliaga kuamini. Master, mpaka vidole vya mchungaji vitavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Biblia imeandika wanawake wajinga wanabebwa makundi makundi. Wewe unadhanishia mwanaume mpaka aamini ni leo. Anapiga kwanza, anatumia zile akili zake mwenyewe za kuzaliwa. Lakini mwanamke labda ana changamoto ya ndoa, atakimbia mpaka atamwangusha mtumishi. Kwa sababu yeye kamoyo kake, yani mwanamke ni mtu ambaye yani anafikiri haraka haraka sana, ana maamuzi haraka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wewe unadhanishia Adamu angemsikiliza shetani kirahisi? Ingebidi wao wanakaa vikao hata mara tatu. Lakini walipokutana na Hawa mwenye akili haraka haraka, akaona hii ndio opportunity, kumbe anatuletea matatizo mpaka leo tunakufa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Punga mkono namna hii, sema Yesu ni Bwana. Haleluya. Kwa hiyo unaona mtu anakufanya unaabudu mpaka malaika. Yaani unafika mahali afu bado lakini jamani ile ibada kweli pale nilidanganywa. Ulidanganywa na ulifanya kila kitu kwa sababu haupo rohoni. Hutaki kumsikiliza Roho Mtakatifu. Wewe unataka Mungu akae kwa Susan tu. Yesu ameachilia roho wake kwa kila aminie. Cha mbinguni utakijua na moyo wako utasikia. Yaani kama mwandazimu hauna, mnapenda kuwekewa mikono mpaka mtakuwa na vipara. Yaani wewe akili yako inakutuma tu, yaani usiposhikwa shikwa unaona ufunguliwi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani una akili za ajabu. Yaani kwa sababu ni mtumishi wa Mungu tu anakuambia dada, hebu njoo nikukumbatie kidogo. Roho wa Bwana ameniambia. Kumbe amekutamani. Bwana Yesu apewe sifa. Si wanawake wengi mnajitoa mwanga kwa manabii na mnajikuta hadi mmetembea nao. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni elimu za uongo. Neno la Mungu linasemaje? Umenielewa eh? Mwambie mtumishi sawa kabisa, naomba unionyeshe kwenye neno la Mungu Roho Mtakatifu. Mwambie usijali na mimi na Roho Mtakatifu. Ngoja kwanza nikamuulize. Kwa sababu Elizabeth na Mariamu walipokutana vitoto vilicheza. Mbona wewe uliponiambia hiyo habari mbona nasikia moyo umejikunja? Maana yake hatuna roho sawa. Aidha mimi na roho nyingine au wewe una roho nyingine. Hujamtukana unajua. Pigie Yesu Kristo makofi. Huoni amani na jambo, kwani unafanya? Nilienda tu lakini nilikuwa sioni amani. Kwani umefungwa? Kwani kanisani ni sehemu ya kulazimishana? Si sehemu ya maamuzi? Haleluya. Hapa nimekuja kwa mapenzi yangu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Naamini kuna vitu vinaondoka kwako unavipokea vingine. Endelea mtu wa Mungu.
Akijitia katika maono yake na kujivuna bure.
Analeta tu maono hapa. Leo siku nikaota. Nikaota nikawaona mabinti wakinipapasa na wakinishika wakapata mume. Nimeshangaa mwaka mpya mtumishi mmoja akawavua watu kanisani nguo, akawaogesha kwenye mabeseni. Lakini katika ile picha ilikuwa ni kama sio nchi gani ile? Ghana. Katika watu ambao walitangulia ni wanawake. Yaani na kuhakikishia wanaume pale kama niliwaona sijui, wanawake tena vidada ndio vilienda pale na vinavyopenda kuogeshwa na uzinzi wao kweli kanisani, na watu wengine wamekaa pale, yes papa, yes papa. Nakwambia jehanamu mtaitana papa papa papa. Kama ni mami mami mami, hapa tuna Yesu Kristo aliye hai. Na kufundisha leo hii ni elimu ambayo hata sipo itakuwepo. Utahama mkoa, utaenda nchi, itakuwepo. Ndani ya moyo wa mcha Mungu lazima pawepo sifa na kuabudu. Lazima Roho Mtakatifu akushuhudie kwa habari ya kufanya jambo. Usitende kwa mashindikizo, kwa kumtu kwa kukuaminisha kwa maono yake mwenyewe. Yaani usipende kila kitu tu nimesikia leo kuna upepo. Yaani kuna vitu vya ajabu. Leo mje na midoli hapa kanisani, tunawanyonga maadui zenu. Unafundishwa uchawi. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu amkamate mdoli wake na kitamba, nyonga nyonga nyonga. Vitu vya kijinga, na unashangaa majitu mazima wanene kabisa kama kina Festo wako, nyonga nyonga. Vitu ambavyo hata mtoto wako hawezi kufanya. Amka ulipolala kwa jina la Yesu. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
Hata mimi siku nikija na hayo maono maono, naomba mtafute kibao mnipige kofi moja. Haleluya. Mniambie wake up mama, umetoka wapi huko? Tuliongea Mungu, neno la Mungu, ufunuo, unabii utakuja na unafanyika madhabahu kwa neno la Mungu. Mungu sio wa ajabu ajabu, alete vitu vya ajabu ajabu. Kweli kabisa watu waogeshwe madhabahuni. Wengine wanatengenezewa mabrazia na picha ya mtumishi wa Mungu na nguo za ndani. Alafu utapata mchumba. Si yeye anakuoa kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie nataka unitengenezea mume wangu, sivai yako. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea mtu wa Mungu.
Na kujivuna bure kwa akili zake za kimwili.
Anajivuna, analeta matambo. Kuna mtu anakutishia, usipokuja hapa utakufa, usiponiheshimu utakufa, ukinisema nitakufa. Mwambie utakufa mwenyewe. Na wewe ulivyo usivyo na neno la Mungu unaogopa kabisa. Nitakufa, amesema nikiongea nitakufa. Utakufa kwa sababu umeamini utakufa. Na watu wengi tunadanganywa kwa sababu Roho wa Kristo hayuko ndani mwetu. Haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Sema kama nikufa nitakufa na Kristo. Na kataa ujinga kwa jina la Yesu. Yesu niweke mbali na matapeli kwa jina la Yesu. Endelea mtu wa Mungu.
Wala hakishiki kichwa,
Wala hakishiki kichwa,
ambacho kwa yeye mwili wote ukizurukiwa na kuunganishwa kwa viungo na mishipa.
Asante, nisomee Mwanzo 12:8. Kuabudu ni ibada, sio taratibu. Imebeba mambo makuu manne: neno la Mungu, kuabudu, kusifu na sadaka. Kwa hiyo hapo nilikuwa ninakueleza si utaratibu wa wanadamu, bali ni Roho Mtakatifu anatuongoza. Umenisikia eh? Mtu asijivune kwa maono yake akakupoteza. Unajua watu wa Mungu, vya duniani unaweza ukafanikiwa, lakini kitu kikubwa uone ufalme wa Mungu. Hapa duniani kila mtu anapita. Endelea.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli.
Amina.
Akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko.
Akamjengea Bwana madhabahu huko. Huyo ni Ibrahimu baba yetu wa imani.
Akaliita jina la Bwana.
Akaliita jina la Bwana. Zaburi 34 mstari wa kwanza. Kwa hiyo tunamuona mtu huyu alikuwa ni mtu wa ibada na alikuwa na madhabahu mahali pa kwenda kumwabudu Mungu. Twende Zaburi 34 mstari wa kwanza. Mwingine aniandalie Kolosai 3:16.
Amina. Nitamhimidi Bwana kila wakati.
Nitamhimidi Bwana kila wakati.
Sifa zake zi kinywani mwangu daima.
Sifa za mtu wa Mungu ziko kinywani mwake daima. Kwa hiyo katika ibada kuna neno na sifa. Tunaelewana watu wa Mungu? Twende kwenye kile kitabu cha Kolosai 3:16. Hivi vitu lazima viwepo unapofika kumwabudu Mungu mahali alipopachagua katika madhabahu ya Mungu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Mwambie jirani yako neno la Kristo ndio liwe kwa wingi ndani mwako. Naomba unisaidie kumpa mkono, mwambie neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwako. Sio maneno ya dunia. Wangapi watafanya hivyo kuanzia leo? Pigia Yesu Kristo makofi. Haleluya. Tuondoe maneno ya dunia, tuweke maneno ya nani? Ya Mungu. Kutoka 22 mpaka 4. Kutoka 22 mpaka 4. Mwingine aniandalie Zaburi 96 mstari wa 9. Kutoka 22:4.
Amina. Kutoka 20 mstari wa pili hadi ule wa 4.
Asante.
Neno la Mungu nasema, mimi ni Bwana Mungu wako,
Neno la Mungu linasema, mimi ni Bwana Mungu wako
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
niliyekutoa katika nchi ya Misri,
katika nyumba ya utumwa.
Katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Anataka kumwabudu yeye peke yake. Soma ile 96:9. Wewe niandalie Sefania 3:17. Nakimbia namaliza, tuingie kwenye maombi.
Zaburi 96 mstari wa 9.
Kuabudu ni ibada, sio utaratibu wa wanadamu.
Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Zaburi 96 mstari wa 9 inasema mwabuduni Bwana
kwa uzuri wa utakatifu.
Kwa uzuri wa utakatifu. Tumwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Tetemekeni mbele zake nchi yote.
Yaani unapofika katika nyua za Bwana ndio mahali pa kutetemeka na si kujiigiza. Kuna watu mna pretend, neno la Mungu, nguvu ya Mungu ikipita unasikia kutetemeka, zile uasili, dhambi, viburi, mambo yasiyompa Mungu utukufu yanatetemeka, unasikia kunyenyekea chini ya mkono wa nani? Hebu tupungiane mkono namna hii. Lakini wewe, kuna watu wanamwogopa watumishi wa Mungu kuliko kumwogopa Mungu. Sio wanamheshimu. Unajua kumwogopa na kumheshimu ni vitu viwili tofauti. Lazima muheshimu mtumishi wa Mungu, lakini usimwogope. Tunaelewana eh? Nasema muheshimu bali usifanye nini? Usimwogope. Haleluya. Hey, hata Mama Samia tunamheshimu bali atufanye nini? Hey, kwa sababu amewekwa na nani? Na Mungu. Wa kumwogopa ni nani? Ni Mungu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo yeye tunatakiwa tumtetemekee. Na huyo ni mtu mwenye hofu ya Mungu. Umenielewa eh? Ana hofu ya Mungu. Huyo ni mtu mwenye ibada, anamwabudu Mungu katika uzuri wake. Maisha yetu lazima yawe hapo. Unaenda mahali, umeenda kwenye ibada, unapoteza muda wako bure. Ukiondoka hapo umeongeza dhambi kuliko kusikia dhambi zako zimeondoka. Umenielewa eh? Kwa nini nasema hivyo? Yaani unafika mahali ni vitu vya ajabu vinatendeka, unasikia hasira au hata na wewe unajikuta unaona ni kawaida, lakini ukiondoka huna neno lolote la Mungu ndani mwako. Hujaondoka na maarifa, huna ufahamu wowote. Lazima uelewe katika moyo wa mcha Mungu kuna sifa na kuabudu, na katika ibada yeyote kuna neno la Mungu la kweli. Umeelewa eh? Watu wanamwabudu Mungu wakimwazimisha na kutetemeka. Tumeelewana? Haleluya. Sadaka ambayo wewe ni wa kwanza kujitoa kwa Mungu kikamilifu. Usione kama unapoteza muda au wewe ni mtu ambaye umepoteza muda. Unajitoa kwa Mungu kikamilifu. Haleluya. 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 Ndipo tunaachilia na sadaka zetu za kupenda. Sema amina glory. Twende mtu wa Mungu katika Sefania 3:17, Waebrania 10:25.
Amina. Kitabu cha Sefania 3:17. Bwana Mungu wako, yu katikati yako shujaa awezaye.
Bwana Mungu wako yu katikati ya watakatifu, yu katikati ya kanisa, shujaa awezaye kuokoa, si ndio?
Amina. Atakushangilia kwa furaha kuu.
Atakushangilia kwa furaha kuu. Umenielewa eh? Unapokuwepo unamfanyia Mungu ibada, kuna vitu vya kimungu anakushangilia. Umenielewa kanisa? Unapokuwa unafanya vitu vya kumchukiza Mungu, na shetani anafanya nini? Anakufurahia, anashangilia kwamba tumempata, tumempata. Kwa hivi ni vitu viwili tofauti. Ukifanya kwa upande wa nuru, mbingu zinakushangilia. Ukifanya vitu vya kuzimu, shetani anakufurahia. Sema amina glory. Endelea.
Atakutuliza katika upendo wake.
Atakutuliza katika upendo wake.
Atakufurahia kwa kuimba.
Atakufurahia kwa kuimba. Kuna raha kubwa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumpigie Yesu Kristo makofi. Upendo wa Mungu utaingia ndani mwako, upendo mkubwa. Wanadamu hawawezi kukupa upendo. Kuna mpenzi unahangaika naye, hata ukumbuki kumtunza baba yako wala mama yako, hata ukumbuki kumtumia vocha. Ukipata 500 yako umejiunga na wewe unamuunga, unahangaika. Hata ndugu yako akikuomba hela umpi, yeye akikuomba hela huna, unaenda kukopa, lakini bado upendo wake ni wa uongo. Anayependa ni Baba aliyekuumba, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Pigie Yesu Kristo makofi. Haleluya, haleluya. Sema atanikumbatia, atanipa upendo wake. Hebu jiambie mwenyewe, sema mimi napendwa Bwana. Yuko anayenipenda. Katikati ya makosa alinipenda, katikati ya dhambi alinipenda. Alafu muangalie jirani yako, muangalie tu, ukimkosea upendo unaisha hapo hapo. Lakini Yesu anakupenda katikati ya madhaifu yako. Mpigie Yesu Kristo makofi. Sema nitakuabudu peke yako, nitakuabudu Mungu wangu. Haleluya. Soma hiyo Waebrania 10:25.
Amina. Nayo inasema wala tusiache kukusanyika pamoja,
Wala tusiache kukutanika kanisa pamoja,
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama ndivyo desturi ya wachawi, waganga, waolozi na wengine.
bali tuonyane
Sisi tunapokutanika watakatifu tunaonyana,
na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia.
na ndio maana mafundisho yamebeba pia maonyo, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunahimizana kuishi katika kweli, kutunza imani yetu. Wakati imani Imezidi kuharibiwa, wewe tunza imani yako. Sema amina, glory. Andika, kuna nguvu katika kusifu na kuabudu. Mtu anisomee Yoshua 6:20. Kuna nguvu katika kusifu na kuabudu, ndio pointi yangu ya mwisho. Kuna nguvu katika kusifu na kuabudu. Yoshua 6:20, Matendo ya Mitume 16:23, 26. Soma mtu wa Mungu.
Amina. Yoshua 6:20.
Asante.
Neno la Mungu linasema, basi watu wakapiga kelele,
Basi watu wakapiga kelele
na makuhani wakazipiga tarumbeta.
Hebu simama kwenye kiti chako, sema Yesu u pamoja nami. Sema Yesu mwana wa Daudi, wewe uko upande wangu, sintaogopa. Kaa kwenye kiti chako, endelea mtu wa Mungu.
Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana,
Wakapiga kelele kwa sauti kuu sana,
na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa.
Ulikwambia kitu? Hebu punga mkono. Wangapi mnapataga muda wa kukaa peke yenu au mko wawili, unasikia nguvu ya kuabudu na kusifu? Wangapi? Hata kama ni ndani unasikia unaweka nyimbo yako unaabudu na kusifu. Katikati ya hiyo namna unayosikia ile nguvu inayokusukuma, endelea kuabudu, endelea kusifu, endelea kuabudu, endelea kusifu. Nataka nikwambie, ukimaliza chunguza, kuna mambo mengi yamekufa kwa sababu ya hiyo nguvu. Sema amina, glory. Kuna nguvu. Mtu ambaye muda wote anafanya kazi, yuko analima, yuko anapika, yuko anashona, lakini moyo wake umefurika kusifu na kuabudu. Huyo mtu ana nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Sema amina, glory. Haleluya. Walipomsifu Mungu kwa kelele, wakipiga vinubi na vinanda, Yeriko kadondoka. Kuna mambo ambayo Mungu leo anataka urejeshe ibada ya kweli Simoni, ili uweze kufunguliwa. Si kwamba Mungu hawezi kukutoa kwenye hicho kifungo. Nataka nikwambie anaweza kukutoa, lakini hajaona ibada ya kweli. Ndani mwako kuna malaumu, ndani mwako kuna manunguniko, ndani mwako kuna hofu, ndani mwako kuna mashaka. Achilia sifa za Bwana zimiminike, achilia kuabudu ndani mwako. Utaona kuna vifungo vyenyewe automatically vinaondoka. Kuna vitu vitaondoka, kuna magonjwa yataondoka. Nataka nikwambie kuna vitu vilifungwa vikaondoka, kwa sababu hata wakina Sila pamoja na Paulo katika Matendo ya Mitume 16 walipokuwa wamefungwa, wameshtakiwa kwa makosa na Wayahudi, walipoingia kule, roho wa sifa akamiminika, roho wa kuabudu akamiminika. Walipoabudu na kusifu, milango ya gereza ikafunguka. Uko kwenye gereza ipi? Uko kwenye kitanzi ipi ambaye haiwezi kusikia sifa za Bwana? Hey, hey, haleluya! Nataka nikwambie Mungu anapenda kusifiwa, Mungu anapenda kuinuliwa. Anapoona unamsifu na anajua unapita kwenye changamoto, bali moyo umejaa kumsifu, moyo wako unamwazimisha, moyo wako unamtukuza. Nataka nikwambie atawaagiza malaika watakutoa kwenye vitanzi. Nataka nikwambie atashughulika na lile jambo. Anajitukuza, anasema angalia, mtumishi wangu yuko kwenye magumu lakini ananitukuza. Mtumishi wangu amelala njaa lakini ananisifu. Mtumishi wangu amefungwa lakini ananiabudu. Mtumishi wangu hana watoto lakini ananisifu. Mtumishi wangu hana mke lakini ananiabudu. Anaona, anasema mwangalie yule ni binti lakini hana mtoto, lakini moyo umejaa sifa. Anashuka na kufungua. Leo turejeshe moyo wa sifa na kuabudu, tuondoke kwenye kulaumu. Tumekuwa na manunguniko nyingi, wengi mnang'ang'ana, ngoja niombe tu, ngoja niombe. Kuomba inaletwa katikati ya sifa na kuabudu. Kuna wakati hautaomba chochote, kule kusifu kwako na kumwazimisha Bwana, kuna mambo yatashughulikiwa. Mpigie Yesu makofi. Haleluya. Na nimesema Jumapili, kusifu sio lazima hapa au kuna watu special, ile ni tabia ya Mungu ndani ya mtu. Na mtu mwingi ambaye ana muda mwingi wa kusifu na kuabudu, ukimchunguza sana yule mtu apendi maneno maneno ya watu, kwa sababu moyo wake anafikiria. Umeelewa eh? Kuna muda anapata nyimbo zake mwenyewe. Haleluya. Kuna muda hata akikutana na watu anaona kama anampotezea muda, anataka afanye nini? Abudu, asifu, abudu, asifu. Unajua unamsifu Mungu hata mwingine yani ndani mwako unasikia ile kumtukuza Mungu. Mungu ni mkuu, Mungu anaweza, Mungu ametukuka. Umeelewa eh? Unasikia kumshangiliza ndani ya moyo wako, lazima vifungo vitaondoka. Sema amina, glory. Kusifu kuna mfukuza adui. Nyakati 2:20-22.
Hiyo Matendo ya Mitume utasoma mwenyewe 16:23 mpaka 26. Kusifu kunamfukuza adui wako. Nyakati 2:20-22 inasema,
Nao walipoanza kuimba na kusifu,
nao walipoanza kuimba na kusifu,
Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni.
Yani ile tu watu wameanza kumsifu Mungu, wameanza kumwabudu Mungu, Mungu akaweka waviziao kwa wale maadui wa Bwana, kwa wale maadui wa taifa la Mungu. Mungu akainua watu wa kuwavizia maadui zako. Moyo wako utakapofurika kusifu na kuabudu, ni mtu ambaye ndani mwako hata ukakosewa huhangaiki kulipiza, huhangaiki kulaumu, huhangaiki kunungunika. Ruhusu sifa, Bwana atapambana nao yeye mwenyewe. Mungu atawaondoa maadui zako kwako wewe yeye mwenyewe. Endelea mtu wa Mungu.
Akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima wa Seiri waliokuja juu ya Yuda,
Waliokuja juu ya Yuda nao wakapigwa.
nao wakapigwa.
Sema maadui zangu watapigwa, kwa sababu Mungu amenirejeshea ibada. Wewe ni kulalamika tu, ukikutana ninyi acheni tu, mimi napita kwenye mazingira magumu kama hivi, naona nyumbani changamoto, kanisani kuna watu wananiuzi, yani fulani ameniuzi, unaendelea kuambukiza ile chachu. Hiyo mambo imeshapitwaga na wakati. Mwangalie jirani yako, mwambie unayemhadisia ukimpa na yeye anahadisia. Saa hizi anza kuabudu na kusifu. Badilisha staili. Haleluya! Haleluya! Wakapigwa, wakafukuzwa mbele yao. Umenisikia eh? Sema na mimi wale wote wanaonitesa wataondolewa mbele yangu. Maadui zangu watakimbia na mabaya ataniachia. Wangapi wanaamini somo hili litakwenda kuwafungua kwa viwango vikubwa? Sema Mungu, naomba unipe moyo wa ibada. Wewe ni kweli na amina. Haya maneno ni ya kwako. Umemtuma mtumishi wako aseme na mimi, nibadilishe. Naomba moyo wa ibada, sifa na kuabudu ziwe ndani yangu. Haleluya. Tuendelee kitabu kingine, tuangalie kile kitabu cha Zaburi 50:23. Zaburi,
Amina. Neno la Mungu nasema,
neno la Mungu linasema,
atoaye dhabihu za kushukuru
atoaye dhabihu za kushukuru
ndiye anayenitukuza,
ndiye anayenitukuza,
naye autengenezaye mwenendo wake
naye autengenezaye mwenendo wake.
nitamwonyesha wokovu wa Mungu.
Nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Anayetoa shukrani ndiye anayemtukuza, kwa sababu katika sifa kuna kushukuru. Haleluya, eh? Sifa zimebeba shukrani. Haleluya. Zinamwazimisha Mungu, zinamshukuru Mungu, zinamtukuza Mungu. Ataonyeshwa njia ya wokovu. Sema amina, glory. Kwa hiyo hata kama uko kwenye majanga, uko kwenye magumu, uko kwenye changamoto, atakuonyesha njia ya wokovu wako. Wokovu ni kukombolewa. Umenielewa eh? Katika adha, katika mtego utaona njia ya kutokea, kwa sababu moyo umefurika sifa, moyo wako umefurika kuabudu. Maadui wataondolewa na wewe utatoka kwenye kitanzi chako. Mpigie Mungu wa mbinguni makofi. Sema kuabudu ni wakati wote. Naomba soma kile kitabu cha Zaburi 145 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Amina. Naye nasema, E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Mimi nitalihimidi jina la Bwana milele na milele.
Kila siku nitakuhimidi,
Kila siku nitakuhimidi.
nitalisifu jina lako milele na milele.
Nitalisifu jina lako milele na milele. Mungu anaabudiwa muda wote. Umenielewa eh? Mungu anaabudiwa siku yote, sio Jumapili tu wala Jumamosi wala Ijumaa. Kila saa, kila siku, kila wakati, kila sekunde ibada iwepo ndani mwako. Uliumbwa kama chombo cha kumwabudu Mungu. Umenielewa eh? Wewe muda wote lazima uwe active, lazima umwabudu Mungu, lazima sifa za Mungu zionekane ndani mwako. Nataka nikwambie hata dhambi isingekuwapo, hata nakwambia dhambi isingekuzonga, hata mabaya yasingekusogelea, kwa sababu ndani mwako kumefurika nguvu za Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuwa na sifa na kumwabudu Mungu ndani mwetu. Sema amina, glory. Lakini Mungu atusaidie tujue namna ya kumwabudu Mungu. Tuanze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu atusaidie neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwetu. Mungu atusaidie tujitoe kwa Mungu kisawasawa, ili pawepo na uhalisia wa Mungu ndani mwetu. Maisha yetu hayatakuwa kama yalivyo. Wana wa Israeli kuna mambo mengine hawakuomba, walivyoanza kusifu na kumwabudu mambo yao yakafanya Nini? Yakafunguliwa. Kwa sababu gani? Mungu amebeba hiyo hali, na mtu mwenye Roho Mtakatifu Mungu atamuongoza. Kuna jambo unapitia, Bwana anataka ajitukuze, kwa hiyo anaachilia moyo wa kusifu na kuabudu ndani mwako, ile changamoto inaondoka. Sema amina, glory. Lakini wewe hata ile nguvu ya kuomba huna, unang'ang'ana, kumbe ni mahali pa kusifu na kuabudu. Wewe unaanza kusema hoja zako, sio mahali pake, ni kumsifu. Kuna wakati utasikia unasifu tu, wala usikii kusema chochote, unamsifu tu Mungu, au unamwazimisha kwa kumwabudu Mungu, kwa kumnenea mambo makubwa na kumsemea mambo ya juu. Unaona vifungo vyako vimefunguka. Simama kwa miguu yako hapo ulipo.